Kweli umeongea na Hans?
Habari ya Hans niachieni mimi. Nyinyi ni kumjenga Grace ili ajue kwamba kuna jambo kwenye pipeline.
Yes, we are lovers.
Okay.
Lovers forever.
Okay. Tunataka kuongea kidogo pembeni mimi na wewe.
No. Wala hakuna haja. Nimesema sisi ni wapenzi. Kwa hiyo unaweza tu kuongea hapo.
Kuna shida gani? Mbona tunaitana wakati wa utulivu? Tunahitaji kutulia na familia zetu.
Ah, Pazia.
Ndio bosi.
Mko ni mtu mzuri, ni mtu ambaye amevumilia mambo mengi sana hapa, lakini vile vile nikupe cheo, una roho au tabia kama madereva taxi, unakaba, inamaanisha unakaa na kitu moyoni kama gentleman.
Hayo mampinu ka kijasusi tulifunzwa huko.
Lakini kutokana na mazingira ambayo yapo hapa sasa na mazingira yangu ya kiuchumi na mambo yangu mengine, nataka ujiandae na utakuwa hautakuwepo hapo kipindi fulani, na nataka upumzike nyumbani, rudi nyumbani. Lakini pia leo hii nikitoka hapa naenda chumbani kuchukulia pesa zako zote za muda wako wote ambao umekaa hapa. Yaani namaanisha pesa yako yote ambayo unanidai nikupatie, ili na wewe uweze kwenda nyumbani kidogo ukawasalimie, ukae hata siku kadhaa au miezi kadhaa.
Ah, bosi, mimi sitaki likizo, nataka tu niendelee kuwa hapa hapa kazini.
Sijasema ni likizo labda na kufukuza unafanya nini.
Bosi, kama kuna siku uliamka usiku ukaniona nimelala, hizo ni mbinu tu za mikakati ya ulinzi. Naomba tu bosi, mimi unisamehe, sitalala tena hata nikikesha siku 3 bosi, mimi sitalala kweli kabisa, haki ya Mungu.
Pazia, mimi sijasema umelala wala sijasema si una makosa umefanya. Wewe Pazia kwangu ni mtu mzuri sana, sijui umenielewa vizuri. Kwa hiyo si mtu ambaye nawaza, sikusema mtu mbaya kwangu. Ndio maana hata mwanzo nilikwambia Pazia, wewe unakaba, wewe ni gentleman.
Mimi nafanya vitu vingi sana hapa, lakini sije kusikia hapo nje ukapeleka umbea au ukafanya hichi, hapana. So nataka ukapumzike, ule raha na wewe nyumbani, eh? Hakuna Shinyanga huko na wanafurahia. Pazia amerudi, unakuwa naye brother Meni, eh? So hivyo ndio vitu ambavyo nataka ufanye.
Bosi, mimi naomba tu bosi unisamehe nibaki kazini bosi.
Come on Pazia. Sikiliza. Kajiandae na mimi nitakuandalia pesa yako. Uende nyumbani ukasalimie, sawa?
Pole mzee wangu.
Asante sana baba.
Mke wako ana mshtuko wa moyo. Kitaalam wanaita heart attack. Kwa jina la kiafya zaidi wanasemaga ni myocardium infarction. Siwezi nikaongea mengi sasa hivi mpaka aweze kufanyiwa vipimo zaidi.
Kwa hiyo daktari, unataka kusema kwamba mke wangu hawezi kupata huduma yote ile mpaka afanywe vipimo vingine zaidi?
Haswa hicho ndo ambacho nakimaanisha mzee wangu. Kwa hospitalini kwetu hapa hataweza kupata hivyo vipimo.
Ndio.
Ila nitamwandikia rufaa aweze kwenda kwenye hospitali kubwa zaidi akafanyiwe CT scan kuangalia moyo wake jinsi unavyofanya kazi.
Sawa dokta. Sawa.
Pole sana mzee wangu. Pole sana. Najua unapitia magumu sana. Ila cha kuweza kukushauri sasa hivi, weza kwenda nyumbani kwa ajili ya kujiandaa na safari. Kwa sababu haya yote ambayo unayapitia, nipende tu kukuambia umeweza kuwahi na inaweza ikatibika. Kwa hiyo sasa hivi ukiwa tayari kwa safari utaniambia kwa ajili ya kumwandikia rufaa hawezi kupelekwa hospitali mahususi kukutana na madaktari bingwa wa moyo. Pole sana mzee wangu.
Sawa dokta.
Maji shingo, maji, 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 maji shingo, maji shingo, maji, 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 maji shingo.
Dada, nimerudi. Daslivia. Dada. Asham. Dada hayupo, unaweza ukaja.
Ah, okay, poa, nakuja sasa hivi. Mke wangu, unafanya nini muda huu mtaani sasa hivi?
Nikuulize wewe hilo swali. Mbona umepaki hapa mtaani? Ili hali ni hatua chache tu unafika nyumbani. Kwa nini?
Mimi kuna simu nilikuwa namalizana nayo alafu then ndo nirudi nyumbani. Ingia basi kwenye gari tuondoke. Sasa mbona unacheka?
Kumbe ni wewe. Umenishtua bwana.
Kabwe, wewe mpaka sasa bado upo hapa kijijini, unafanya nini?
Navuta vuta muda. Kwani kuna nini? Tatizo nini?
Unavuta muda. Kaka yako amesharudi, mambo yameshaharibika. Akikuona itakuwa balaa zito.
Hawezi kunifanya chochote yule. Mimi namjua mimi.
Ah, unamjua?
Namjua mimi yule.
Sasa wewe unamjua. Akijua mimi na wewe tunashirikiana, unataka nioneje mimi?
Sasa unataka nifanyeje?
Umeuliza vizuri. Kama unajipenda, ondoka haraka sana hapa kijijini. Si unajua kijiji hiki kina unafiki mwingi. Kabla giza halijaingia uwe umeshaondoka. Kama ukikaidi, shauri yako.
Ulikuwa unaogopa bure wakati mtu mwenyewe tayari.
Unamwambia nani hayo maneno? Acha kujiumauma. Kaza sauti. Ulikuwa unamweleza nani hayo maneno?
Dada, nilikuwa tunaongea na simu, nilikuwa siongei na mtu.
Ungeenda wapi mama? Umenipa wasiwasi sana.
Sasa wasiwasi nini mwanangu? Kwani sisi watoto wadogo uhofie tutapotea?
Sijamaanisha hivyo mama. Maana nimepiga simu zenu wote hazipokelewi. Nitashindwa kuwa na wasiwasi.
Tulikwenda sehemu kuweka mambo yako sawa, tena mambo yako mwenyewe. Yes.
Haya, umefikia wapi na wewe kuhusu swala lako?
Yaani mama, najuta sana. Yaani najuta kutumia maamuzi ya hasira kiasi kile. Kwa sababu kila nikikaa nikifikiria, yaani naona kabisa, nafikiria, naona kabisa kwamba Hans ni mtu muhimu sana kwenye maisha yangu.
Kwa hiyo moyo wako bado upo kwa Hans?
Unampenda sana Hans mama. Lakini sasa tatizo, yaani leo nimeshaharibu tena. Silvia akanichukua akanipeleka kule nyumbani kwao. Nimefika pale mzee wake kanitoa. Sasa sijajua ameongelea nini. Kwa sababu mpaka sasa hivi nikimpigia Silvia hapokei simu.
Kikubwa nataka kujua bado anampenda?
Ndio baba, nampenda sana. Yaani nampenda Hans, nirudiane naye hata kwa masharti. Mimi nitatulia naye.
Kama unampenda na kuahidi, basi utaolewa naye. Hilo swala tuachie sisi.
Darling, mbona uko hivyo? Tangia nakuona kule chini hauna raha kabisa.
David, hivi mimi ni mkeo au tunashare tu ili jengo?
Asa swali gani hilo unaniuliza mimi? Na kwa nini unaniuliza hivyo?
Dada yako Natasha ana mimba.
Unalijua hilo? Mbona hujaniambia?
Maji shingo, maji, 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 maji shingo, maji shingo, maji, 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 maji shingo, maji.
Kwa hiyo hilo ndilo linakunyima raha, si ndio?
Hapana, sio hivyo.
Kumbe ni kitu gani sasa?
Grace alikuja hapa leo asubuhi, anataka kurudiana na Hansi, hivyo akaniomba nimsaidie, lakini nilivyofika kwenu nimeyakuta mambo makubwa zaidi. Kumbe Natasha anashare bwana na Grace, alafu huyo bwana ndiye aliyempa mimba Natasha. Mume wangu, hilo unalifahamu vizuri, wala hujaniambia chochote.
Hivi mke wangu, wewe kweli una akili sawa sawa? Unaacha kutumia muda wako kufuatilia mambo yako ya msingi, unafuatilia maisha ya watu ambao hayakuhusu. Eh? Huyo Grace ni nani mpaka uanze kufuatilia mambo yake? Na wewe hujui Grace alichomfanyia mdogo wangu? Hujui?
Na hivi jambo langu lipi la maana hapa ndani au katika maisha yangu mimi na wewe ambalo linanizuia mimi nisisaidie watu wengine? Yaani mtu kaja kuniomba msaada, ulitaka nisimsaidie?
Silvia, unajua siku zote nilikuwa na kuvumilia sana, lakini katika hili unakoenda siko. Yaani nakushangaa unaachaje kufanya mambo yako ya msingi kabisa, alafu unaanza kufuatilia maisha ya watu. Aya, hayo uliyoyasikia, yani unadhani ni vitu vya kufikiriwa na watu wenye akili timamu kweli? Like seriously?
David, mume wangu, kama umechukia chukia tu. Kiukweli, yani siwezi kukukataza wewe kuchukia au kukasirika. Kama umekasirika kasirika, tena kasirika sana. Kama unachukia chukia sana. Kwa upande wangu mimi Silvia, nimefanya jambo la maana. Tena la maana tu.
Silvia, please, unapoongea na mimi don't shout. Usinishautie. Alafu unaanza kunifanya nianze kutilia mashaka kabisa akili yako. Na akili timamu kweli wewe? Yaani mimi nachoona ni bora ni kuache peke yako, kwa sababu nikiendelea kukaa hapa, I swear to God, naweza nikakufanya kitu kibaya. I'm telling you. I'm telling you, Silvia.
Subutu utoke nje ya chumba hiki.
What did you say?
Mwenzetu ulikuwa wapi? Maana sasa hivi hatuna hata muda wa kuulizana. Mtu anaweza katoka ukarudi, hatufahamishani.
Nilikwenda kuweka mambo sawa, na ningeomba usikivu wenu wa makini sana. Ili swala la Grace na Natasha sasa limekwisha, na mwanamume ambaye amekupa mimba hana uhusiano na Grace wala hajuani.
Baba, mbona sikuelewa unaongelea nini?
Ndio maana nikataka usikilivu makini kutoka kwako kabla sijaongea. Nasikia? Kwa sasa hivi hii baki ni siri ya familia.
Grace ataolewa na Hans, na hii ndio njia ya kuweza kudhibiti hii siri isitoke nje ya mipaka.
Lakini ushaongea na Hans mwenyewe?
Kuongea na Hans ni kitu kidogo sana. Kubwa ni hasira za huyu bibi na ujauzito wake. Kama hataweza kunisikiliza, basi nisielezwe habari yoyote ambayo inamhusu yeye.
Natasha, umemsikia babako anachosema? Una maoni gani?
Sasa mama, mimi nitafanyaje? Sawa, nimekubaliana na alivyosema, lakini ukweli kutoka moyoni mimi namchukia sana Grace.
Sawa, hilo limekwisha. Sasa ningependa kumwona huyu aliyokutia mimba. Utamleta nionane naye?
Ah, sawa, nitamleta.
Okay.
Nakushukuru sana Bwana Matias. Yaani huwezi kuamini. Nilikuwa nafikiria sana kwamba wapi nitapata pesa za kwenda kujikimu kule mjini. Asante. Mungu akubariki sana.
Sasa nataka uniambie kwa utulivu pesa zetu mlikozificha.
Mama, nakuheshimu. Nikiongea utasema nakukosea adabu.
Kwani utakuwa umeanza wewe?
Baby, ni nani huyo?
Huyu ni msichana ambaye nishawahi kumsaidiaga. Alikuja hapa, aliishi, akapata mume huko. Sasa mpewa ujauzito, sijui umekataliwa, sasa hajui kukupeleka.
Sijakuelewa bado, yani tunaondoka tunaenda wapi?
Wewe fanya kama ninavyokuambia, sawa? Fuata maelekezo yangu. Weka vitu vyako sawa, tunaondoka hapa na hatuwezi kuendelea kubaki hapa tena.
Nikikaa natamani muda urudi nyuma, nirekebishe nisilie tena tena. Oh, oh, oh.
Dunia imenizonga, mitihani imenishinda, tawakumwamini tena simjui.
Kuzaa sikupata, kumlea nilenyeka, amekuja kunitenda, inauma.
Utume tutoka watu wanauza watu, wapenza kweli kuna wanachojali kitu, wamepoteza imani.
Maji shingo, maji, maji,